Na mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, nyuma yangu ni makaburi ya kijiji hiki cha Nyakanazi, ambapo kama unavyoona umati huu na wananchi hawa wa kijiji hiki wamejitokeza kwa wingi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa kwa ajili ya kuwastiri ama kuwazika ama kuwapumzisha kwenye nyumba za milele watoto sita wa familia moja ya mzee Lazaro ambao walipoteza maisha kwa kula chakula kinachodhaniwa kuwa na sumu. Na leo kama unavyotazama ndivyo wanavyopumzishwa katika nyumba zao za milele. Tupo katika kijiji hiki cha Nyakanazi katika makaburi haya, kama unavyotazama wananchi wamejitokeza kwa wingi. Na Hajati Fatuma Mwassa wakati akitoa salamu za serikali amewasihi wananchi hawa kuendelea kuwa watulivu na wavumilivu katika kipindi hiki ambacho serikali ambapo inaendelea kufanya uchunguzi wa kina kwa hakiki ama kupata ni nini chanzo cha vifo hivi, lakini kama ni sumu ni aina gani ya sumu. Hivyo na kuwasihi wananchi kuacha kuzifanyia kazi zile tetesi za hapa na pale zinazohusishwa na kifo hiki cha watoto hawa sita. Lakini pia zipo salamu mbalimbali ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa chama na wa serikali kutoka maeneo haya. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media.
Sasa niwaombe sana wanafamilia wote, ndugu jamaa na marafiki, kujaribu kuukataa uongo na kubaki na ukweli, kwa sababu tukizipokea rumors zinazoendelea katika midomo ya watu tunaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi. Msiba umetokea Kagera, Biharamulo, Nyakanazi, lakini wako watu nje ya Nyakanazi na wengine hata mbali kabisa mpaka huko Dar es Salaam, wanaelezea tukio hili kana kwamba wao walikuwepo wakashuhudia wakaona, na wengine mpaka wanataja walioweka sumu. Huu wote ni uongo ndugu zangu, na tusiutilie maanani, tusije tukasababisha madhara makubwa zaidi. Nini tufanye kwa sasa? Kwa sasa serikali tunaendelea na uchunguzi wa kina sana. Tunaendelea kupima sampuli tulizochukua, lakini tumekwenda kuchukua sampuli mpaka za mboga za majani shambani zilikochumwa. Lengo letu ni nini? Ni kuangalia hata kama majani yale yalikuwa yamepigwa dawa labda ya kuua wadudu, au kulikuwa na mbolea imewekwa shambani, au vitu vingine vya namna hiyo vinavyoweza kusababisha madhara kwa binadamu. Lengo ni kupata uthibitisho na kutoa taarifa ya hakika kabisa ni sumu ya aina gani imewaua watoto hawa na ilitoka wapi au ilitokana na nini. Sasa haya mengine ya kutuhumiana, labda ni fulani, labda ni fulani, hayo tuachane nayo kabisa. Maana nimesikia hapa kwamba zimeanza rumors mpaka unajua kuku wa jirani aliibiwa, akaenda nyumba fulani, fulani akasema kwa sababu kuku wangu kaibiwa sasa mtaniona. Tusiende huko. Na sisi kama tuna imani ya dini zetu, kila mmoja kwa imani yake, kama tunaamini katika Mungu, tufuate maelezo aliyotuambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba midhali Mwenyezi Mungu aliruhusu likatokea, basi ni mpango wake. Asingeruhusu hata kile chungu cha mboga kingemwagika, yani kuni tu ingebinua sufuria, mboga yote ingemwagika na watoto wasingekula. Uongo kweli? Au ingetokea tu mtu akaja akawachukua watoto wote akasafiri nao akawapeleka wengine kwa mama yao wakalala huko huko na huku wasingekula. Lakini kwa kuwa walikula, ndio siku ambayo Mungu aliandika kuwa mwisho wa uhai wao.
Vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi kama mgodi ambao tunafanya kazi katika eneo hili, hawa ni ndugu zetu, hawa ni majirani zetu, tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, na naomba kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa Stamigold nitoe pole za dhati kabisa kwa masikitiko makubwa kabisa kwa msiba ambao umetupata kama wanajamii, lakini kama wanafamilia. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwaombe sana ndugu zangu wananyakanazi, wanafamilia, Wapokee msiba huu kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuliwapenda sana vijana wetu, watoto wetu, lakini mipango ya Mungu huwa haina makosa. Kwa hiyo niwaombe sana wanafamilia, majirani na marafiki, tupokee kwa mapenzi na tumshukuru Mungu kwa hile ambalo ametufanyia.
Yeye yupo safarini kikazi, lakini anawapa pole, ameupokea huu msiba kwa masikitiko makubwa. Lakini yote kwa yote, kama alivyosema mchungaji, yote ni mapenzi ya Mungu. Tuendelee kuwaombea na sisi kuyaishi yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Iko siku tutakutana nao kule juu mbinguni. Vile vile familia, tumuombe Mwenyezi Mungu awatie nguvu kuvumilia huu msiba mzito. Kwa haya machache, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Na sisi kama ofisi ya mbunge tunatoa rambirambi shilingi 100,000, naomba nizikabidhi kwa familia. Asanteni.